Hapa tuende nikununulie omena sasa.
Tuende, tuende, tuende.
Uko sure hiyo omena utauza?
Niko nitauza. Hii hapana, omena tu.
Enda pole pole yawa. Ena
Acha kwanza.
hii inaitwa fulu.
Fulu. Kuja hapa tuende nikununulie omena sasa.
Tuende, tuende, tuende.
Uko sure hiyo omena utauza?
Niko nitauza.
Eh?
Ninunulie gunia mbili mkubwa. Nimejileta tu hewani.
Gunia moja.
Habari.
Tunaanza na moja, ukiona uko biashara.
Hata watoto hawana uniform.
Wewe sikia, wacha kuleta shida ya watoto, wacha tukupatie biashara uende ulee watoto.
Eh.
Sasa wewe tunaenda na wewe saa hii.
Tuende, niko tayari.
Eh, Muthurwa.
Eh, tuende.
Wewe nataka mtu mweta, eh? Wewe tunaenda na wewe Muthurwa.
We, wafoto, si nilikuambia sijasaidika, mnasemanga nimesaidiwa. Saa ngapi nimempata?
Leo utasaidika aje na huna simu?
Eh?
Hauna simu utasaidika aje?
Niko nayo.
Eh.
Eh, niko na hata kama iko hapa, niko nayo.
Sasa saa hii tunaenda Muthurwa anauza wapi omena?
Nitakupeleka.
Muthurwa.
Eh.
Sawa. Utaingia kwa gari.
Eh.
Eh.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Aingia kwa gari tuende. Eh. Beba hiyo tuende Muthurwa tumchukulie omena.
Ama unataka kunipeleka Lang'ata nitoroke?
Lang'ata tutakupeleka tu ukikuwa nini?
Eh?
Ukiiba tutakupeleka Lang'ata. Na ni hapa tukinunua hiyo omena, utajua hii Nairobi ni ndogo kwako.
Eh. Pata unipeleke sawa.
Tutakupeleka Mathare tukikupata.
Mimi kwanza wacha nikwambie mkubwa.
Eh.
Hakuna mama anajulikana kama mimi hapa.
Eh.
Ya, unaona hawa watu ulizaza wananijua.
Wewe tunaingia Muthurwa saa hii, nikununulie omena, peleke wapi?
Eh. Eh. Kwa nianze biashara.
Uanze biashara. Na usikule stock.
Sitakula. Kama utaniongeza unga ni mifuko mbili na salad na sukari.
Sawa. Uende kula hiyo omena. Omena ni ya kuuza, ukiuza.
Si, ona omena ni ya kuuza, si ndio?
Eh.
Si mtu anajitetea.
Eh. Eh.
Ndio nisikule, si ndio?
Eh.
Unibaiyeko unga mfuko mbili, sukari na salad.
Eh. Eh. Unga utakujia kwa ofisi kesho, Vini ataorganize.
Wenyewe upige
Kuna huyu mama amekuwa akinisumbua,
Si nimewaletea mkubwa. Ambieni mkubwa anunue samaki, mnipee omena.
anataka kuuza omena. Omena inauzwa wapi wholesale?
Omena tunauza wholesale
Eh. Unauza wholesale aje?
Saa hii ni 20 700 ni
Eh?
unaona gunia moja saa hii ni 20.
Eh. Eh.
Alafu kuibeba kutoka Nyanza kufika hapa ni 700
Eh. 700.
ya kwa gari ni 20 saa hii.
Kwa hivyo ni 20,700. Eh.
Na gorogoro moja anauza ngapi?
Eh.
Gorogoro moja ni 450. Nilete safi, nilete ile safi eh,
Eh? Safi. 20,000.
700 kwa gunia.
Gunia moja.
Eh.
Eh. Wewe uko sure utauza ama utaenda kwa street?
Nataka uambie chairman anipe nafasi hapa.
Fanya hivi Mosiria,
Hapa.
Eh.
tuambie tupeleke omena, nilete omena, akuja pokea omena.
Wacha kupokea, anipee mahali. Huyu ni mkubwa, anipee mahali niweke omena, niuze.
What I'll do is this. What we'll do is this.
Anataka kuniondoa kwa street.
Tulia. Unataka nikusaidie utoke kwa street?
Ndio.
Huyo ndiye anajua vile omena na nini. Na what we do, nataka nitafute yule mwenye anajua akuletee hiyo gunia.
Hata nikuletea example ya hiyo omena uone.
Sawa.
Mpige kamera mzuri.
Hii hapana, omena tu.
Enda pole pole yawa. Ena
Acha kwanza. Hii ni ile imekaangwa.
Eh, hii shakarangwa, hii inaitwa fulu.
Fulu.
Alafu yenye namletea ni kama hii. Namletea kama hii. Unaona hii? Kama hii.
Eh.
Kama hii auze.
Sasa hii ni ngapi?
Hii. Kwa sasa hii imekuja na 10.
10.
Hii.
Hii ndio nataka kumletea gunia ya 10.
Auza kwanza hiyo.
Sasa hii tu peke yake, hii imekuja na 10 hii peke yake.
Hii fulu ndio expensive.
Hii ndio expensive.
Sasa mimi nataka kumnunulia hii hiyo ya 10. Na kufika inafika na ngapi? Inafika na ngapi?
Hiyo ya 10.
Eh.
Sasa kama hii imefika hapa ni 10, kuibeba ni 300.
So 10,300.
Hii tu. Eh, vile iko hivi hata sijafungua.
Ikiwa gunia
Eh, ikiwa gunia si nimekuambia ni 20, hii ni nusu.
na ikiwa hivi, what we do,
Hii ni nusu. Hii ni nusu.
Auza kwanza nusu.
staki nimpatie gunia, wacha tuanze na nusu tuone vile atafanya.
Sawa, mpe hii nusu.
Si ndio?
Wacha angalie yote.
Sasa wewe ndio unaoda.
Wacha angalie vile inakaa.
Eh.
Na mimi sana.
Sasa wewe mimi Nakutolea pesa yangu ya mfuko, si pesa ya mtu. Nilipe hiyo omena, alafu tuongee, tukutafutie mahali usongee wauze. Ukikula stock
Usionekane kwa Hiyo najuanga vile wewe unakuanga na ni hivi.
usionekane kwa street. Nipatie namba, wewe ndio utamuodea. Siwezi mpea huyu.
0726
0726 15 6.
15 33.
Uko na yenye iko kwa stock ama lazima iendewe?
Ukitaka nitaendea ama achukue hii. Sijui nimefungua ikiwa hapa ndio imeingia.
Ndio hiyo nimemlipia 10,500.
Sasa nimpee hivi. Naweza mpea hivi. Baba yao unaweza nisaidia nimrudishie hiyo.
Ndio hii. Hiyo ni jina yako.
Mosiria, mimi sina shida na wewe. Mimi hata sisi na
Ngoja kwanza, pesa nilikuwa nao nimenunulia yeye omena. Nitakupea nini ya unga. Sida gorogoro za kupima uko nazo muuzie.
Niko nazo.
Hizo si mtampromote msponsor.
Sahi kuonyesha
Mama nataka atoke kwa street akae kama nyinyi ajitegemee.
Mosiria, umetoa watu wengi. Ule demu ulipea pesa ngapi? 100. Sasa hii kidogo hii si shida kwako. Chota na hii uweke.
Chairman ni nani niongee na yeye?
Chairman.
Huyu ni Chief Mosiria, niko hapa Muthurwa hapa kwa samaki kwa omena. Hapa inaitwaje?
Kwa mama yao.
Kwa mama yao. Niko kwa mama yao. Nataka kuona saa hii. Nani ako around? What we do, hiyo meno uendi nayo. Huyu atakuwekea kwa store, tukutafutie space.
Ndio. Ndio.
Alafu anakutafutia gorogoro hizo za kuuza. Mpe space ndio ukuje uchukue stock.
Wacha kama nimepata
Ndio nasema tutakupatia mtu akupee space, lakini hiyo omena haendi nayo, utakaa
Pesa utapewa.
weka
nayo. Mwekee. Ataweza enda hata uze mahali pengine.
Hata estate. Kako di manyoni.
Estate hapana, nionyeshe hapa. Mkubwa.
Tutakuonyesha hapa, wewe tulia.
Nionyeshe tu hapa. Hapa ndio utakuwa umenisaidia kabisa.
Si ndio maana nataka namba ya mkubwa wa soko akupatie space.
Atoke kwa street.
Mr. Mosiria, habari yako?
Yeah, ni aje? Nzuri.
Naona kazi yenye unafanya, naona kazi yenye unafanya.
Kiongozi. Nataka tu mama atoke kwa street.
Zunguka kwenye unazunguka, naona kazi yenye unafanya, ni kazi mzuri.
Yeah. Pia. Na huyu mama anauza samaki hapa, kwa wale mnamtizama. Peana namba yako ya simu inataka kuoda.
0726 15 33 76. Hata TikTok watu wananijua kabisa.
Unaitwaje TikTok?
Ariek Lucy. Najulikana kabisa hapa.
Wewe unauza omena.
Nauzanga omena.
Yeah.
Na mimi nauza samaki.
So, na huyu anauza samaki.
Yes. Nauza omena na fulu na hizi mafuta.
So, mama, si tume mwekee hii stock. Hii gunia ni yako. Utakuja huyu atakusaidia na gorogoro na vitu zingine. Utakupea namba yangu. Toka hapo usionekane kwa street tena. Umeshapewa mahali pa kufanyia.
Na mimi nimekuambia ukiona
Ukikula stock na nyinyi mtamsaidia, mumsaidie ni mama wenzenu ili atoke kwenye street.
utamsaidia.
Kwa hiyo tutamtafutia space hapa ndani na yeye akae afanye biashara kama Mkenya yeyote.
Wengine.
Sasa mimi nishanunua hiyo omena, nimekutumia, umepata pesa 10,500. Nimetuma na 500 juu. Na wewe iko sawa hivyo?
Iko sawa.
Sasa funga hii ya 500 na yeye ni kupromote.
Haya,
Vini utamtumia 500 huyu?
Fulu.
Ofulu.
Ofulu.
Umeona tumemalizana? Ni space tu imebaki.
Ni space imebakia.
Tafutie karatasi mpya nitalipa.
Tafutia karatasi.
Mimi mkubwa umefanya vizuri.
Nimetuma mpe ya karatasi.
Enyewe nilikuwa nimetaka omena gunia mbili, lakini umenipatia gunia nusu.
Utapeana ya karatasi.
Na hii gunia nusu umesema inabakia kwa huyu mama mpaka unitafutie nafasi ya kuuza ili niweze kujiendelesha kama wamama wengine. Na mimi nimesema ni asante. Mungu aonekane katika hii omena nusu, kwa sababu hii kazi si ati mimi ni mgeni kwa hii kazi.
Yeah. Wewe unaijua.
Mimi naijua, lakini unajua hiyo pesa ni mingi, lazima niifanye kwa makini, kwa utaratibu, ili ndio niweze kutoa kitu pale ya kurudi kwa soko.
Utaratibu so that unajua hii ni 10K. 10K si mchezo.
Ninajua.
Kuna mtu anatafuta hiyo 10K anza kwa biashara ya mtumba.
Ninajua.
So kwa sasa tutakupatia space. Huyu mama nimemtoa kwa street, amekuwa akinisumbua sana akiombaomba. Anasema anaweza fanya biashara ya kuuza omena. Nimemnunulia omena nusu gunia ambayo nimelipa 10,500. Asijaingia town na sijamuona town. So nataka tumsaidie. Ile kitu tutakupatia ni unga, uende ukule na hiyo nini.
Ya mboga hata unaweza chemsha, hata mimi nilizaliwa mahali tunachemsha tunaweka chumvi. Sawa? Wewe niambia tu mafuta ya salad yenye hata mimi kwangu situmii. Anza kwanza na ile kidogo. Si mtamsaidia space. Muende muongee na atafutiwe ka space hapo na yeye aanze kuuza.
Kwetu naye pale naye hao wanajua.
Imejaa.
Kwetu naye, maybe somewhere else.
Mtamwangalia mahali within the market.
Bora tu ako around Muthurwa.
Mahali anaweza weka within the market. Sawa? So kwa hii niko na hiyo in charge. In case of anything, ambayo ndio hii. Sawa?
Omena ziko hapa.
Omena iko kwa wamesema
Omena huyu ndiye ako nayo.
Amesema gorogoro anipee gorogoro na kila kitu.
chukui omena kama hajapata space. Sasa sikuje kunipigia kelele siku yenye
Si utamtafutia gorogoro na nini?
Gorogoro.
ikifika gorogoro nitampea free. Vile umesema nimpee, nitampea hizo niko nazo nitampea. So nafasi ikipatikana ndio
Mtoto ni wako ama ni wa kuomba?
Nianze kumnyonyesha ukiwa.
wamesema ampigie simu ndio akuje receive.
Hapana, wacha.
Ah ah.
Nionyeshe mtoto.
Ni wangu.
Wako.
Najua
Wanafanana, hii sura na hii inafanana.
wanaombanga
Ni vile ni kijana.
Unaona wanaombanga watoto.
Hakuna mtu ule anaweza omba mtoto.
Wewe unaona wanaomba kwa street watoto.
watoto.
Mtoto hata hafanani na mama, akiona anaanza kuforce mtoto anyonye, mtoto anakataa.
Niko na watoto mama mpaka Moi Avenue, mpaka high school.
Ni kitu tunajua. Sisi ni maaskari hawa wote. Kwa hivyo ni kitu tunajua mnaombanga watoto.
So fanya hivi, madam, hiyo ni kitu tunajua ile biashara mnafanya town na watoto. So kwa sasa nimekuacha kwa mikono ya officers, watakutafutia space na mahali utatafutiwa utosheke nayo.
Ndio.
Sawa?
Hata kama ni kidogo. Kwa omena naye ni nafasi kidogo, nataka kukwambia usiende kusumbua hawa.
Sawa.
Nafasi ya omena ni pali nafasi kidogo, bora tu
Uuze.
Aweke hiyo itakuwa nini?
usikuje useme umepewa nafasi kidogo. Hiyo naye nakwambia kama bado tuko hapa.
Na umwambie kuhusu ile vikapu.
Sawa.
Yeah. Tu nini?
Aweke tule kidogo.
Kidogo.
Usilete ile kikubwa hivi.
Ni kidogo, ni kidogo.
Ndio upate pahali.
Nimeshamwambia everything.
Actually, wacha nitakuongeza 500 umtafutie hiyo vitu vingine. Si ndio?
Kikapu.
Hiyo mtumie 1,000 ampatie vitu vingine tumalize. Na umnunulie kaunga kamoja. Sasa umuongeze mpe 1500.
Mkubwa anasema atanitafutia. Mkubwa huyu amesema atanitafutia hapa Kakamega.
Wewe. Oh, mtafutie kameza aenda yeke. Si unaona wamama ameamua kusaidia wewe ni mama mwenzao.
Asante mami. Mungu awabariki. Pate promotion.
Yeah, watapata promotion. So msaidie kwa sababu sometimes hii tunafanya si eti tuko na mingi. Ni ile mtu kama huyu amekuwa akiomba kwa street na kuna watoto, ni mtu ako na mikono mbili, anaweza jitegemea, anaweza jisimamia. So uende ufanye kazi.
Asante mkubwa.
Sasa
Aliye mbinguni akubariki.
na usirudi town.
Asirudi town.
Sawa mami.
Geoffrey akirudi town vile unafanyanga, najua vile una act.
Tunakamata tunapeleka mtoto kwa home, yeye tunapeleka huko nini?
Najua vile una act.
Tunapeleka Lang'ata.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio nataka.
Na pia mimi nikimwona nakwambia.
Uniambie. Na usikule stop.
Ofisi yako naingia kila saa.
Ah, sitakula mkubwa.
Sawa.
Hii ni kazi nilikuwa nafanya nikinunua.
Haya, sawa eh?
Sawa. I think asanteni.
Also right.